Nataka nisukume iende.
Ramio, kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Kwa nini?
Sikia, cha kufanya unakijua. Mimi sitaki kuongea tena. Yaani leo mimi sitaki kuongea sana. Sawa? Moja. Mbili. Tatu.
Ramio! Takupa.
Sasa hapo kwa upande mzima wa Hawa amepatikana. Manake hapo kwa upande mzima wa Lamio mkeka moja kwa moja umeweza kutiki. Sauti ya mwisho inayosikika hapo ni sauti pekee kabisa ikizungumza ikisema kwamba nitakupa. Manake yale makubaliano ambayo kwa upande mzima wa Lamio pamoja na Hawa, Lamio alimwambia kwamba kama asipompatia kile kitu ambacho anakihitaji basi moja kwa moja ataweza kuzivujisha video hizo. Kwa hivyo ndio kitu ambacho kimechoweza kutokea. Kwa hivyo kwa sasa tayari hatimaye mambo ni shwari shwari, kila kitu kiko poa kabisa. Kinachofuata tu ni sasa waweze kupanga location, wapi waweze kukutana kisha waweze kupeana. Kifupi ni kwamba kama una mke wako ambaye amekuwa unampenda sana na kuna vitu vingi huwa vinatokea sometime na nini, kwa hivyo kwenye maisha haya kuna siri nzito sana, na hii ndio dunia, hii ndio maana ya dunia. Basi kwa muda huu ni kualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba karibu, na hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Basi kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii ambayo ni moja kati ya tamthilia bora kabisa na pendwa kabisa kwa sasa, bonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo tutakufahamisha vitu vingi sana, hususan ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Sasa moja kwa moja, kwanza kabisa tukianza mwanzoni kabisa ambapo tuliweza kuona kwa upande mzima wa Jua baada ya kushindikana pale zamani, basi Jua aliamua kwenda sasa kwa Mdimuzu. Aliona sasa hapa maji yamenifika shingoni, ikabidi aweze kumwelezea uhalisia kwamba anampenda. Alimwambia ukweli wote, lakini Mudi Muzungu ndo hivyo tena, kaamua sasa amwambie ndo hivyo tena. Sasa kitu pekee ambacho kijui ni kwamba huyu Jua huyu ndo alikuwa na mapenzi ya kweli. Ukiangalia hata tangu mwanzo alikuwa na huruma na yeye na nini. Kwa hivyo moja kwa moja huyu Jua ndio mwenye mapenzi ya kweli, lakini yule mwingine dada yake najua yule hana mapenzi yoyote, anachokitafuta tu ni vijana. Kumbuka ameshavuka level hizo hadi za kuwa na wababa wakubwa. Kumbuka anaishi na baba mkubwa sana ambaye ni baba yake na huyu ambaye ni Violet. Kwa hivyo moja kwa moja ni kwambie tu kwamba huyu ambaye ni huyu ambaye tunamzungumzia, huyu ambaye ni Mudi Muzungu, kiukweli hapo kazi anayo, hatoboi. Bora hata mkubali Jua, kwa sababu Jua ni mtu mwenye mapenzi ya kweli. Lakini kama kule alikoenda, kiufupi hakuna lolote, yani kule mambo sio mazuri kabisa, mambo ni moto moto kwa kweli. Basi endelea kuenjoy na kufurahia kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kwa upande Mudi Muzungu moja kwa moja ameamua mwambie huyu Jua kwamba ana malengo makubwa na dada yake, kitu ambacho sio kabisa. Yani pale ni sawa kajichanganya, yani kwenye hayo malengo sasa, hii ndio balaa zito kabisa, kuna malengo yote yale. Kwa hivyo hapo kwa asilimia kubwa ni kwamba kajichanganya na hakuna lolote lile ambalo atakalolipata, bali tu atajikuta akiingia kwenye majanga na matatizo ambayo kiufupi atakuja kujutia sana. Huo ndio ukweli uliopo. Kikubwa tuendelea kuwa na mimi, nitakufahamisha vitu vingi sana. Sasa wakati hao ya kijili ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yamejiri, lakini pia kubwa zaidi ambayo linaendelea kujiri ni pamoja na swala zima la Violet pamoja na huyu ambaye ni Jordan. Violet pamoja na Jordan kwa sasa wamekuwa ni watu ambao wako tofauti kabisa kwa sasa. Kumbuka kila mtu ana malengo yake, lakini kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Jordan, yeye lengo lake kubwa aweze kumpata Violet. Lakini Violet yupo amefocus kwenye taarifa sahihi ambazo anapewa, anahisi kile ambacho anachoambiwa ni cha ukweli kwamba Eiza Manyanya amefariki kweli, kitu ambacho sio kabisa. Kwa sasa hivi kuna kwa asilimia kubwa kuna mkanganyiko mkubwa sana ambao upo, hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Manyanya. Kwa sasa hivi ni ukweli ni kwamba maisha yake sasa hivi hayaelewi kabisa kulingana na mazingira ambayo kwa jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda. Kumbuka ni kwamba kwa sasa Manyanya hana kazi, tuseme hivyo kwa mfano, kwa sababu kama unavyojua kwa mara ya mwisho tuliweza kuona namna gani hasa ambavyo alivyo Violet nani yule pale nani ambaye ni huyu ambaye ni Kawina aliamua kusema kwamba wanaelekea mjini. Kwa hivyo moja kwa moja kule walipoelekea, basi kilichotokea au kilichojili ndo hicho ambacho kwa sasa ndo hivyo tena basi kwamba Manyanya hana kazi, japokuwa kuna namna ambavyo inabidi iweze kuwa, japokuwa Manyanya aliumizwa sana na tukio lile la yeye kuweza kufukuzwa kazi, kwa sababu kumbuka ni kwamba kwa sasa kulikuwa kuna ukaribu fulani ambao tayari walikuwa wameshakwisha kuutengeneza pamoja, ni kwa asilimia kubwa alikuwa ameshakwisha kuzama kwenye penzi la huyu ambaye ni Leila. Kwa hivyo kutokana na jinsi ambavyo walivyokuwa wameingia kwenye penzi, hii inaashiria wazi kwamba kutakuwa na ugumu sana mkubwa ambao kiufupi kusovu ni vigumu sana. Lakini ndio hivyo tena, Mr. Manyanya lazima aweze kufanya hivyo kwa sababu hana namna ya kufanya, na yote kwa yote ambayo yamejili, basi kwa asilimia kubwa inakuwa ni vigumu kinoma noma. Basi endelea kuenjoy na kufurahia, makubwa zaidi yanakuja. Kitu cha msingi tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Basi kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, endelea kuenjoy. Sasa wakati hao yanajiri, pia tumepata nafasi ya kuweza kuona ni namna gani hasa kwa sasa ambapo kwa asilimia kubwa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu ambaye kama unavyojua ni Cindy. Cindy kwa sasa anahangaika sana, yani maisha anayoishi kwa sasa ni maisha ambayo kiufupi ukijaribu kuyafikiria yani hayaji akilini, yani kuna namna ambavyo anahangaika sana, yani sijui hata atafanyeje. Tukiachana huko, pia tumeweza kuona pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kawina. Kawina ameweza kuelekea hospitali na kuweza kumweleza dokta kwamba kwa sasa kuna namna ambavyo anahangaika sana, kitu ambacho kinampa wasiwasi mkubwa kwamba je, afanyeje kulingana na mazingira hayo. Kwa hivyo tuseme au tuashumu kwamba Kawina da hali yake ni mbaya sana, na anasema ameshachoka, ameshakata tamaa, mwaka wa pili sasa mke wake bado hajaishi naye. Sasa tuje katika segment ya mwisho kabisa tuweze kumaliza kwamba je, atafanikisha Romeo? Romeo ni kweli atafanikisha lengo lake la kuweza kuishi pamoja na huyu bidada Hawa. Mwisho wa siku ndo hivyo tena, huyu mwanamke ataanza kubadilika, mwisho wa siku ataanza kuwa malaya, kwa sababu kama nilivyokujuza, lengo kubwa la huyu kama akifanikisha huyu ambaye ni Romeo, manake ataenda kuwashtua washikaji wake bodaboda na wao pia waje wajipigie kirahisi tu. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kinachokwenda kujiri kama ilivyotokea ile issue ya Violet. Basi endelea kuenjoy na kufurahia. Hii ni Bongo Movie Network. Kwa leo niseme sina ziada, na ulikuwa ni uchambuzi kwa kina. Tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming On distorting the original video. Kwa sasa sijajua itakuwaje kwa kweli, maana kama tulivyoona moja kwa moja kwa upande wa Leila, japokuwa kishingo upande ameweza kumwaga Manyanya kwa huzuni sana, akinyosha mkono kake namna ile pale, kwa jinsi ambavyo kiufupi ukijaribu kuifikiria inakuwa ni ngumu sana kwa sasa, kwa sababu mazingira moja kwa moja ya Manyanya tayari ameshakwisha kumuona kama Leila ndio mtu wake wa sasa ambaye ana mipango naye. Ukweli ni kwamba ukipata mwanadada ambaye kiufupi anakuwa bado, kwa mujibu wa Manyanya anavyosema kwamba hajachachuka, yani namna fulani hivi ambavyo kiufupi kwa jinsi ambavyo tulivyoona kwamba Leila alikuwa ni mwanamke ambaye ameishi na mwamba, lakini mwisho wa siku alikuwa hajapata chochote kile ambacho kiufupi tangu ndoa yake miaka miwili. Kwa hivyo hii inaweza kuleta utofauti zaidi na kufanya uweze kumpenda. Sasa hapa kazi ipo kwamba je, Mr. Manyanya atafanya nini? Kwa sababu ndio kibarua kizito sana ambacho kilichopo. Na kumbuka ni kwamba tayari mwamba kashasema lazima waweze kuondoka hapo, na tayari kibarua kimeisha, maanake ni mwanzo mpya wa maisha ambayo yatakuwa ni tofauti zaidi. Basi nichukue nafasi hii kualika moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo, alafu kisha nitakufahamisha matukio mengi sana ambayo yanakwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, na huu ni uchambuzi kwa kina. Basi tuweze kuanza moja kwa moja ambapo nitakufahamisha matukio mengi kadhaa ambayo yanayokwenda kujiri. Sasa mwanzoni kabisa tuliona tukio jipya kabisa. Tuliweza kuona namna gani Cindy alivyomwagia yule jamaa kinywaji. Hii ikimaanisha kwamba huu ni mwanzo mpya wa Cindy, maana ni maisha mapya ambayo kiufupi yanakuwa ni ya kuhangaika sana. Kama tulivyoona ni kwamba kuna mazingira ambayo kiufupi hii ilikuwa tunafahamishwa kwamba rasmi Cindy maisha yake ya sasa itakuwa ni haya ya kunyanyasika kutokana na namna ambavyo sehemu alizopita. Kwa namna stori yake inakuwa ni ngumu sana kuweza kuilelate kwenye maisha ya kisasa kwa sababu lengo lao lilikuwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo kilichopanga, lakini ndio hivyo tena, inabidi aweze kuigiza. Lakini kuna namna kwa sasa mpangilio mpya wa stori umeanza. Kwa hivyo tukio la Cindy endelea kulifuatilia, kisha utaelewa ni kipi hasa ambacho kitakachojiri. Sasa tukiachana hao ni kwamba tumeweza kuona pia kitu kipya kabisa kwa sasa. Hapa ni kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe Madevu. Sasa kwa upande mzima wa Lamio alikuja pale dukani na lengo lake zima au kubwa ni kwamba alikuwa ni kuweza kutuma kombola, yani ile ni kwamba unatuma mawe kwenye kichaka, unatupa mawe kwenye kichaka, yote yale atakamkuta basi atajitokeza. Au ni sawa tuseme mfano kwamba ukichoma kichaka basi utapata nafasi ya kuweza kuona wadudu wote kama ni nyoka nini wakianza kukimbia wakitoka kwenye kichaka. Sasa hichi ndio kitu ambacho Lamio aliweza kukifanya, akatupa zake mawe kwenye kichaka. Mwisho wa siku anataka aweze kuona milio itakuwaje, hasa kwa upande mzima wa Hawa, huyu ambaye ni bidada mke wa huyo mwamba ambaye ni Madevu. Sasa kwanza kabisa kuna vitu pale vya kunoti. Kwanza kabisa amemwambia kwamba cha kwanza kabisa kuna video ambazo amezirekodi pamoja na picha na ni za Mwamba Kisinza na anataka kuweza kumuonyesha, kumtumia. Sasa hii inamaanisha wazi kwamba Mwamba yupo serious kabisa na hana mzaha, yani hachekeshi kama wanavyosema kwamba hachekeshi kama hatoki kwenu. Sasa ndio hivyo tena, Mwamba Lamio hachekeshi kwa sababu amedhamiria wazi wazi na hana unafiki wowote ule, kwa sababu lengo zima ni akili yake au triki ambazo anajaribu kuzitumia ili kusudi kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho anakitarajia au kwa jinsi ambavyo alivyomtisha basi aweze kufanikisha. Kwa hivyo hapa lazima aweze kufanikiwa. Sasa katika ile segment ya kwamba ni kipi hasa kinachojili hapa, Hawa atakuja kumwambia kwamba anachokitaka basi atampatia, kikubwa tu ndoa yake isiweze kuwa lehani. Sasa hapa ndio ile tunaita ni balaa zito kinoma noma. Sasa kuna vitu vya kunoti hapa. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukinifuatilia hapa, siku moja niwe kuambia kwamba huu mchongo Kisinza na yeye yupo nyuma ya pazia, lakini kuna muda utakuja kunielewa siku moja ambapo maisha zitakapoanza. Na kama unavyojua bodaboda siku zote huwa hawana masiala kabisa. Pindi anapofahamu huyu na huwa anaenda kuwasimulia wenzake, basi huwa pia na wao wanataka pia hicho kitu kiweze kujirudia. Hii ilijiri au ilitokea kipindi kile cha upande mzima wa Violet, ambapo tulipata nafasi ya kuweza kuona namna gani kipindi kile alipolala pamoja na huyu ambaye ni alipolala na huyu mwamba huyu Lamio. Basi tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa bodaboda wengine pia walitaka kuweza kulala naye, walifosi wakawa wanaongea naye nini nini, jitahidi sana, japokuwa kwa upande wa Violet alikuwa hivyo. Sasa hii issue Kwa upande wa Hawa, pindi itakapotiki kwa upande mzima wa Lamio, basi atakwenda kuwajuza na marafiki zake, manake ni kwamba atakwenda kuwafahamisha ni kipi hasa ambacho inabidi waweze kukifanya ili kusudi kuweza kumpata. Kwa hivyo wao hawana masiala kabisa, wanataka waweze kucheza na fursa, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo, basi wanaonekana wako serious kabisa. Sasa kwanza kabisa hapa issue ya Lamio kwa jinsi inavyokwenda ni kwamba lazima aweze kufanikiwa, kwa sababu ameshaonyesha tayari mwanga fulani hivi ambao kifupi unaonyesha wazi na dhahiri kwamba kuna namna fulani hivi ambayo lazima aweze kufanikisha mpango wake, na kwa mazingira hayo inaashiria wazi kwamba lazima atafanikisha. Yani ni balaa zito kinoma, mke wa madevu huyu lazima kimlambe. Yani matukio ni mengi kweli kweli na bamba kinoma noma. Sasa issue nyingine ambayo pia ilikuwepo humu ndani ni pamoja na issue nzima kwa sasa, kama unavyojua ni kwamba maisha yanakwenda kasi sana katika hii tamthilia ya Dunia. Sasa issue nyingine pia ilikuwa ni ya mwamba mwenyewe huyu ambaye alikuwa ni Mr. Mudi Muzungu. Mudi Muzungu bana, Joa amekuja na Joa lengo lake ilikuwa ni moja tu, kuweza kuhakikisha walau anafanya mapenzi na Mudi Muzungu. Sasa kitu cha kipekee ambacho hajafanikisha kuweza kukipata ni pamoja na Mudi Muzungu kwa sasa anaogopa, kwa sababu kumbuka Mudi Muzungu ni mtu mzima, na kwa sasa kwa namna ambavyo tayari ameshakwisha kuanzisha mahusiano rasmi na yule dada yake, basi hii inaashiria wazi kwamba kuna namna inabidi aweze kuwa makini sana, kwa sababu akicheza mzaa tu basi anarudi shambani au anarudi kule kule kwenye maisha yake ya kizamani. Lakini kama akiendelea hivi basi kuna namna anaweza akaishi vizuri na kuweza kufaidi maisha ya hapo. Kwa hivyo hicho ndicho kitu pekee ambacho kiufupi inabidi aweze kuwa nacho makini zaidi na zaidi. Sasa issue moja au ya pekee kubwa zaidi ni kwamba Joa naye hatanii sasa hivi, yani hana masiala kabisa. Kwa sababu hiyo ni kwamba ndo maana ameona kama vile anachelewa na akashasanuka mchongo kwamba kuna kitu ambacho kiufupi kinakuwa kinaendelea. Yani hicho kitu kama akiendelea kukiangalia tu hivi, basi mwisho wa siku anaweza kujikuta kwa upande mzima wa dada yake anajikuta ameshamuini. Sasa kwa asilimia kubwa ameshamuini, lakini ndio hivyo, kwa upande wa mzima wa Mudi Muzungu anajikuta anawaza sana, na hiki ndicho ambacho kinachokwenda kujiri soon, kwamba atawaza kwenye atajiuliza maswali mengi sana na atajikuta akipata mawazo sana kwamba je, afanyeje hii issue, ataisolve vipi? Hilo ndilo litakuwa ni wasiwasi mkubwa sana kwa upande wake binafsi, lakini Joa akavumilia sana. Sasa kuna issue nyingine pia ya huyu ambaye ni Violet. Violet kwa sasa ana stress sana. Je, tukuze swali hapo ndugu mpenzi mtazamaji kwamba je, watamani Violet siku moja aje akutane na Mr. Manyanya waweze kukutana? Na je, unahisi itakuwaje siku akikutana naye, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo kwa sasa jinsi hali ilivyo itakuwaje? Sasa tuje katika upande wa mwisho mwisho hapa ni kufahamisha yale yaliyojiri hasa kwa upande mzima wa tamthilia hii tulivyomalizia hapo. Maana ni kwamba kwenda kujiandaa kutazama kipande kipi ambacho kinachokwenda kujiri. Kwanza kabisa tumeweza kumuona Kawina alikuwa ni yupo serious kabisa na issue anayoiongea, na kwa sasa ndio hivyo tena, inabidi iweze kuwa hivyo. Sasa issue hii pia inakuwa ni issue deep kweli kweli, kwa sababu kujaribu kuangalia kwa mazingira hayo, basi inakuwa kuna namna fulani hivi ambayo inakuwa ni kitu tofauti zaidi, lakini ndio hivyo, inabidi kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Manyanya aweze kufikiria, lakini Leila hawezi akakubali kitu hicho kabisa. Yani kwa sasa Leila hakubali. Sasa huu ndio mwanzo mpya ambao kifupi pia Mr. Kawina inabidi aweze kushita, atashtuka rasmi kwa sababu ya namna jinsi mambo yanavyokwenda. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane na saa mwingine. Asante kwa na mimi. Basi niambie kwenye comment hapo unahisi kwamba je, kwa upande mzima wa Violet pamoja na Manyanya waweze kukutana. Asante kwa na mimi, tukutane na saa mwingine, na huu ulikuwa ni uchambuzi. Asante. Kwa sasa sijajua itakuwaje kwa kweli, maana kama tulivyoona moja kwa moja kwa upande wa Leila, japokuwa kishingo upande ameweza kumwaga Manyanya kwa huzuni sana, akinyosha mkono kake namna ile pale, kwa jinsi ambavyo kiufupi ukijaribu kuifikiria inakuwa ni ngumu sana kwa sasa, kwa sababu mazingira moja kwa moja Manyanya tayari ameshakwisha kumuona kama Leila ndio mtu wake wa sasa ambaye ana mipango naye. Ukweli ni kwamba ukipata mwanadada ambaye kiufupi anakuwa bado, kwa mujibu wa Manyanya anavyosema kwamba hajachachuka, yani namna fulani hivi ambavyo kiufupi kwa jinsi ambavyo tulivyoona kwamba Leila alikuwa ni mwanamke ambaye ameishi na mwamba, lakini mwisho wa siku alikuwa hajapata chochote kile ambacho kiufupi tangu ndoa yake miaka 2. Kwa hivyo hii inaweza kuleta utofauti zaidi na kufanya uweze kumpenda. Sasa hapa kazi ipo kwamba je, Mr. Manyanya atafanya nini? Kwa sababu ndio kibarua kizito sana ambacho kilichopo. Na kumbuka ni kwamba Tayari Mwamba kashasema lazima waweze kuondoka hapo, na tayari kibarua kimeisha, manake ni mwanzo mpya wa maisha ambayo yatakuwa ni tofauti zaidi. Basi nichukue nafasi hii kualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo, alafu kisha nitakufahamisha matukio mengi sana ambayo yanakwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe, na huu ni uchambuzi kwa kina. Basi tuanze kuanza moja kwa moja ambapo nitakufahamisha matukio mengi kadhaa ambayo yanayokwenda kujiri. Sasa mwanzoni kabisa tuliona tukio jipya kabisa, tuliweza kuona namna gani Cindy alivyomwagia yule jamaa kinywaji. Hii ikimaanisha kwamba huu ni mwanzo mpya wa Cindy, maanake ni maisha mapya ambayo kifupi yanakuwa ni ya